Je, kiongozi ni nani? Kiongozi ni mwakilishi wa watu wengine, lakini pia kiongozi ni mwongoza njia au ni muonesha njia kwa watu wengine. Ukiangalia sifa kuu ya kiongozi, kiongozi yeyote inatakiwa awe mtu ambaye anaweka maslahi yake nyuma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatatua matatizo ya wananchi. Lakini pia tunamuita mtu kiongozi kutokana na utendaji kazi wake, vikiwemo uadilifu, uaminifu, lakini pia kwa namna anavyokuwa anachapa kazi kuhakikisha kwamba maslahi ya wananchi yanapelekwa mbele. Ili tuseme kiongozi huyu amefanikiwa, mi nadhani kuna umuhimu mkubwa wa kiongozi huyu kufundisha watu wengine kuwa viongozi kama yeye au hata zaidi. Hayo ni mafanikio makubwa, kwani hata kipindi kile ambacho ataondoka basi hata watu wengine wataweza kuongoza. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa wa viongozi kusaidiana pale ambapo wanakuwa wanapata changamoto, lakini pia kupata uzoefu kwa viongozi wengine. Sababu kuu kwa nini viongozi wengine wanafanikiwa lakini wengine hawafanikiwi ni kwa sababu ya vitu mbalimbali. Kuna wengine wanakuwa hawana vifaa vya utendaji kazi vya kutosha, inatokana na sehemu waliopo, na hivyo inakuwa ni ngumu kwao kufanikisha mambo fulani. Kwa mfano, ukosefu wa fedha ambazo zinaweza kuwasaidia kufanya mambo mbalimbali kama kujenga vitu, kujenga mashule, kujenga sehemu za maji na vitu mbalimbali. Lakini pia kuna wengine ambao hawawezi kufanikiwa kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu binafsi, ambao tukiongelea nidhamu binafsi tunaongelea namna ambavyo kiongozi anajituma kuhakikisha kwamba anafanya kwa ajili ya wananchi. Mwingine anaweza kapewa pesa lakini asizitumie kwa ajili ya wananchi, akazitumia pesa hizo kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Na ndio maana viongozi wengine wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi. Hauwezi kuongelea swala zima la uongozi ukasahau jinsia pembeni, kwa sababu mambo haya mawili yanahusiana sana. Kumekuwa kuna baadhi ya watu wamekuwa na fikra potofu kwamba kiongozi mzuri lazima awe mwanamke au kiongozi mzuri lazima awe mwanaume. Lakini ukiangalia sisi sote tuna nafasi ya kuwa viongozi, haijalishi wewe ni mwanamke ama ni mwanaume. Kila mtu anakuwa ana uzoefu wake mzuri, anasema anakuwa na namna fulani ya utendaji kazi ambao ni tofauti na mtu mwingine. Labda huyu ni mwanaume lakini anaweza kuwa kiongozi mzuri kwenye sekta fulani. Lakini pia labda huyu ni mwanamke lakini anakuwa kiongozi mzuri kwenye sekta fulani. So hamna namna ambavyo tunaweza tukasema kwamba huyu kwa sababu ni mwanaume basi atafanya hiki au huyu ni mwanamke atafanya hiki. Hapana. Anaweza kawa ni mwanamke lakini akaongoza kwenye sekta ya wanaume wote. Anaweza kawa ni mwanaume lakini akaongoza kwenye sekta ya wanawake wote.